Nimefanya ziara ya kushtukiza katika barabara hii ya Mshikamano ambayo inakwenda hii barabara ya Sakina Tengeru, lakini hiki ndicho nilichokiona. Ukimwangalia huyu bwana anaendesha hii excavator ni raia kutoka nje, lakini excavator hii ina vijana wengi sana wa Kitanzania ambao wanaweza kuifanya hii kazi, lakini yeye anaifanya. Ukiulizwa unaambiwa ana kibali. Nimepata lawama, vijana wa Kitanzania wanakosa fursa za kufanya hizi kazi. Sio huyu tu, wako watu wengine wanafanya kazi kama hizi ambazo zinaweza zikafanywa na Watanzania. Sasa ziko mamlaka zinazopaswa kusimamia hii, Wizara ya Kazi, Ajira, lakini wako watu wa uhamiaji. Sasa najiuliza, au leo kwa kuwa ni weekend hawa watu hawakaguliwi? Hakuna mtu anayepita huku? Hakuna mtu anayeangalia vitu kama hivi? Sasa mimi sitaki kulaumu na sitaki kulalamika. Kazi yangu mimi kama mkuu wa wilaya ni kuchukua hatua napoona mambo kama haya yanafanyika. Hatuwezi kukubali kazi ndogo ndogo kama hizi zifanywe na watu wanaotoka nje. Sio kwamba tunawachukia, tunawapenda hawa watu, ila waje kutusaidia katika kazi ambazo sisi hatuna uzoefu nazo au hatuna ujuzi nazo wa kutosha. Lakini sio hilo tu, nimefika hapa hakuna msimamizi wa miradi hii ambaye ni Mtanzania, na unampigia simu anakwambia anakula masaa mangapi? Na hawa wanafanya kazi wenyewe, hakuna mtu anayewasimamia, hakuna mtu anayeangalia kazi inayofanywa. Je, ni ile kazi inayotakiwa? So unakuta wako raia hawa wa kigeni, unamuuliza swali anagoma kukujibu, anakwambia hajui Kiingereza. Unamuuliza anawasiliana vipi na hawa, hakwambii.